Hakika leo tumeenda kugusa pale ambapo pengine watu wengi walikuwa wakijiuliza ya kwamba mbona mkali wa kusimulia hajaweza kumgusa mwigizaji huyu, naye si mwingine. Watu wengi waliweza kumfahamu katika series ama season ambayo inafahamika kwa jina la Sozi. Huyu ndio star ambaye ameweza kutake headline hapa nchini Tanzania na duniani kote juu ya ubora wa kazi zake. Anaitwa Yavuz Karasu. Sasa tutazame jina lake kamili. Jina lake anajulikana kwa jina la Tolga Saritas. Hilo ndilo jina lake kamili, lakini mimi nitatumia Yavuz. Alizaliwa mnamo Mei 30 mwaka 1991. Hivi sasa ana umri wa miaka 31. Alizaliwa sehemu moja inayojulikana kwa jina la Istanbul pale nchini Uturuki, jiji fulani hivi, jiji la kifahari, jiji ambalo wanakaa watu wazito, watu wenye vibunda vyao. Alipenda kuigiza tangu yuko mdogo kweli kweli, yani mkali huyu bwana Yavuz tangu yuko chali mdogo alikuwa akitamani kuigiza huku akisikiliza nyimbo na kuimba. Kwa hiyo ana kipaji kingine cha uimbaji, lakini alishawahi kuwa mwanamitindo nchini Uturuki. Bila kusahau ameshaweza kufanya kazi mbalimbali ya vipindi vya TV akiweza kuigiza filamu, lakini pia mara kadhaa ameweza kuonekana katika mashindano mbalimbali ambayo yanahusisha watangazaji, na yeye akishiriki katika mashindano ambayo yanahusisha watangazaji na kuweza kushinda mara nyingi kweli kweli na kuweza kujinyakulia tuzo. Yavuz alianza kuigiza mnamo mwaka 2009 na jukumu lake la kwanza alikuwa akitumika kama msaidizi katika filamu ambayo inajulikana kwa jina la Batkara, ambapo humo ndani aliweza kufanya vizuri. Pengine ndiyo filamu ambayo iliyompa mwangaza na watu wengi wakamfahamu kupitia filamu hiyo kutoka pale nchini Uturuki. Yavuz ni miongoni mwa waigizaji bora kutoka pale nchini Uturuki, ambapo juu ya ubora wa kazi zake ameweza kujinyakulia tuzo nyingi kweli kweli. Moja kati ya tuzo ambayo aliweza kuinyakua inafahamika kwa jina la Best Actor of the Year. Alishawahi kunyakua tuzo hizo nyingi kweli kweli mkali huyu Yavuz. Sasa tutazame maisha yake binafsi kabla hatujaenda kuangaza movie ambazo zilizoweza kumpa umaarufu. Yavuz hajawahi kuoa, lakini ana mchumba ambaye anafahamika kwa jina la Hande Erçel. Huyu ni mwanamama ama ni mwanamke ambaye ni mwigizaji. Kwa hiyo Yavuz ni mwigizaji, lakini pia mchumba wake ni mwigizaji. Yavuz dini yake ni Muislamu. Kwa hivyo kwa mtu asiyefahamu dini yake, basi atambue kwamba ni mtu ambaye anaabudu katika dhehebu la Kiislamu. Lakini katika pitapita zangu hakuna pahala palipoandikwa ya kwamba Yavuz kafanikiwa kupata mtoto. Hivyo mkali huyu kutoka pale nchini Uturuki bado hajabarikiwa kupata mtoto. Sasa tutazame movie chache kati ya nyingi ambazo ameweza kuzicheza mkali huyu bwana Yavuz, ambazo zimeweza kumpa mafanikio katika kazi yake ya sanaa. Mwaka 2009 aliweza kucheza kazi yake ya kwanza ambayo inafahamika kwa jina la Batkara. Ni miongoni mwa kazi bora kweli kweli ambazo ameweza kuzicheza mkali bwana Yavuz. Lakini mwaka 2011 aliweza kucheza kazi ambayo inafahamika kwa jina la Kardeş Salnizlik ambayo aliweza kufanya vizuri kweli kweli. Lakini miongoni mwa filamu ambazo zimempa umaarufu na kufahamika duniani kote mpaka huku kwetu nchini Tanzania ikaweza kutufikia, nayo si nyingine ni season ama series ambayo inajulikana Kana kwa jina la Sozi iliyotoka mnamo mwaka 2017. Humo ndani mkali Bwana Yavuz ametisha kinoma noma, na jina lake la Yavuz Karasu ndipo lilipopatikana ndani ya filamu hiyo. Kwa hiyo ni filamu ambayo imempeleka mjini kweli kweli. Sasa tutazame utajiri ambao anamiliki mkali Bwana Yavuz Karasu. Huyu amefanikiwa kutengeneza dola za Kimarekani milioni 2 ambapo ni sawa na bilioni 4 za Kitanzania. Kwa hiyo akija kwetu huku nchini Tanzania anaitwa bilionea, lakini akiwa kwao pale nchini Uturuki wenyewe watamuita milionea. Hii ni Best TV ambayo inakuletea simulizi mbalimbali, na mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.